Viberiti za siku hizi zinasumbua juu ya baridi.
Akiona ni ya pili na iwake.
Hukuwa scout. Unajua scout unapewaga kamoja.
Hapana, mimi nilikuwa Rangers, unajua nilienda Rangers.
Eh, huku lakini mko salama.
Ah, huku tuko poa tu, ni mzee anasumbua tu, lakini huyo tutadilu tu na yeye.
Eh, siku hizi vumilia kupata siku hizi msanii ngumu.
Sana.
Mm.
Nataka kuwekelea hii maji ya ugali uniangalilie hii.
Mm.
Ninaenda huku mboga na nyama ninakuja niangalie kama mama Wanjiru kama hapa chini amefungua.
Oh, unaendea mboga.
Eh, we niangaliliage tu.
Mm.
Ikichamuka sasa nikichamuka uniflash nitakuja.
Ati naweza pika tu, usiogopa ati mimi ni mgeni.
Eh, sawa. Haya basi Fikita, we niangalilie na uangalie hiyo gas ina times inagurukaga inajiongeza, uangalie tu.
Eh, eh, sawa. Mm. Lakini huyu mwanamke ako serious kweli? Maji ya ugali kikombe moja na nitakula na yeye. Hii ni mchezo. Kuna sufuria kubwa hapa. Hii sasa ndio yangu. Hawezi kupima maji kidogo hivyo. Maji anapima ni kama anapima ya kuchanganya tao. Mm. Kasi naye ameweka kitoko, ugali itakaa ndio hivyo. Mm. Huwezi wekea mtu maji kidogo hivyo. Hii ni maji ya ugali ama ya chai? Hai. Na ako na unga hata. Mm.
Fikita.
Hata unchaka.
Ah, ni juu nimekuta bushare haijafunguliwa na hata mama Wanjiru hajafungua.
Mm. Mm.
Victor, umeguza hii maji ama macho yangu ndio hii inanidanganya?
Nimepatilisha nini sufuria?
Kwa nani? Kwa nani umebadilisha sufuria kwa nini Victor? Na ukaongeza maji. Unajua mimi napika ugali kikombe moja hii imenitosha. Umeongeza maji kwa nini na ukabadilisha sufuria? Unajua kwanza hii sufuria ni ya kupikia bwana yangu tu chai.
Mimi nilikuwa naona ni kama umemistake, umeweka nini maji ya kuchanganya tawa ya mtoto.
Victor, kwa nyumba ya nani?
Mimi seriously, hata kama ni kwako hii kikombe moja lazima
Na si ndio hii ugali tunakula siku 5 mimi na my husband. Na hata ukituangalia we are very healthy.
kwa hii sufuria.
Si ndio? Si ndio? Eat less starch, eat more proteins and carbohydrates. No, not carbohydrates. What are they called? Veggies. Si ndio?
Mimi nataka
Na wewe sasa umeoge hii ugali yote tutapeleka wapi? Kwani kuna chama inakuja huku Victor?
wacha ipikwe uone kama hatutamaliza badala ya kuleta shida.
Tunamaliza na nani? Kwanza kwa nani Victor?
Ama shida ni unga ama nini?
Asina shida kwa sababu uga yangu nilishapima in my brains. I know venye hiyo ugali itatosha hapa na itatutosha sisi wote.
Hivi ndio una treat mgeni.
Siwezi kutreat hivyo kwa sababu mgeni hana akili. Na ndio maana Victor nilikwambia uangaliwe vizuri, huna akili. Kwa sababu sasa wewe uko kwako haujui niko na uga inatoshana aje.
Yep.
Haujui kwa nini nimeweka maji kidogo.
Sasa kuongeza tu maji ya ugali tunashautia kila mtu ajue.
Si ndio? Si ndio kwa sababu umebadilisha hadi sufuria na ukaweka maji gani hii?
Mgeni akikuja yafaa mgeni kama mimi unaniuliza kipima maji badala sasa wewe unaniamulia kiasi yenye nitakula kwako kwa nini?
Si ndio? Mgeni akikuja kwa mtu hafai kuuliza, you are just satisfy what you are given. Usiposhiba unakanyaga kubwa kubwa uende ukajisatisfy kwako.
Hebu tuongee.
Huku hakuna mtu umeweka kwa mwenyewe ati akupikiage, akupime tumbo.
Hebu siongee polepole basi.
Siwezi ongea polepole kwa sababu nimekasirika. Nimekasirika mimi.
Hebu nikuulize basi tuchange unga.
Unataka huko kwa nani? Mimi wacha nikwambie, actually I don't do locals. I do internationals like imports. Wewe unaweza afford hiyo? Na Nairobi ni kwako umewekwa.
Mimi kitu nasemanga afadhali usipikie mgeni chakula badala ya kumpea kidogo.
Na si ndio nakwambia mgeni anatosheka na chenye amekuja akakula.
Ona acha tusipishane, badala ya kupishana we endea unga.
Eh. Si unga nimekwambia siku unga Sikulagi local na kulaga international na huwezi.
Acha tuchange unga. Na kwa
Bado mtu wa kuleta bado hajakuja. Kwa hivyo either utoke kwangu ama uchague tu ni gani.
Hata nimerealize mistake ingine yenye umefanya. Mimi sikulangi nini unga ya packet. Una unga ya kusiaka, unga ya kusiaka.
Kwa nini mgeni hana adabu? Sasa kwako utakuja na rules. Uniambie ni nini hukuli, ni nini unakula. Na umekuja kwangu.
Kwa nini uliniambia karibu?
Na si nikukusaidia na kusaidia.
Kwa nini uliniambia karibu?
Na si nikukusaidia na kusaidia.
Unaniambia karibu na kama una enough food kwa nini?
Sina enough food kwa nini? Kwani unga ya wacha nikuulize, kwani unga ya packet iko na shida gani? Na kwanza ni international. Na hata hujawahi onja.
Mimi haishiki tumbo, haishiki tumbo.
Haishiki tumbo ya kisiagi. Hii Nairobi nitembee hadi Kawangware niende nikasiage huko.
Mimi kama utapika ugali ya packet mimi siwezi kula.
Hauwezi kula. Hata umenisaidia kwa sababu mimi sitegezagi lunch. Kwa hivyo kama huwezi shiba na hutaki hii chakula, toka. Kubwa kubwa ukienda kwako.
Usipunguze maji.
Nisipunguza maji unimalizia unga. Unimalizia unga vipi?
Si tuchake unga hata kama tuko kwako.
Nimekwambia sitaki unga na usinipatie ma stress hii. Siwezi pewa stress na kuona na wewe mgeni mwenye hata hana akili ukuja hapa ati unipatie stress.
Hii maji tutapika ilikuwa hivyo ama?
Kanyaga nje. Kanyanga nje kwangu. Usiwahi kuja kwangu na kusaidia nikupee lunch kwa sababu umenyimwa huko lunch na jembe.
Ya kuongeza tu maji, juu ya kuongeza maji, juu ya kuongeza maji.
Toka nje haraka. Kuongeza maji na kutusi unga yangu ati yeye shika tumbo, hiyo ni mchele. Si ungepika hiyo mchele huko chini ukule na watoto.
Serious, ulikuwa unapika ugali mimi nikule na wewe kwa hii sufuria.
Hii sufuria tunakula siku 5 hii.
Hii kidogo.
Hii ni ugali mingi sana wewe. Wacha kuwa gluttonous. Toka nje.
Then I'm not your type of.
Yeah, bas.
Ni sawa, ni sawa.
Toka. Ndio maana ninakwambia mgeni asipotosheka na chenye napewa kwa wenyewe anakanyagaga nje kama venye unakanyaga.
Acha niende. Acha niende. Sawa, sawa tu.
Haraka haraka. Na hata una adabu. Nikusaidie na bado unakuja kuniharibia huku sufuria. Sufuria zangu za wageni sasa unataka kupikia ugali. Kwani wewe ni nani? Bwana. Hata unajua hata amenisaidia budget hata sikuwa nimeiplan. Toka.